Katika miaka minne sasa ya serikali ya awamu ya 8, kama tulivyoelezwa hapa, bajeti ya sekta ya elimu imeongezwa kutoka bilioni 265 mwaka 2021/22 hadi kufikia bilioni 851 mwaka huu wa 24/25. Hili ni sawa na ongezeko la asilimia 221. Aidha, kwa lengo la kuhakikisha vijana wote wanaopata fursa ya kujiunga na elimu ya juu wanapata mikopo isiyo na masharti, serikali imeongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 11 mwaka wa 20 hadi bilioni 33.5 mwaka huu wa 2024. Kiwango hicho cha fedha kinawawezesha vijana 7,367 wa elimu ya juu kunufaika, wakiwemo wanaosoma vyuo vya ndani ya Tanzania na nchi za nje ya Tanzania. Ili kuhakikisha vijana wengi zaidi wananufaika na huduma hii ya mikopo ya elimu, serikali imeanza kutoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma kozi za stashahada, yani diploma. Napenda nikuhakikishieni kuwa serikali zetu zote mbili zinazoongozwa na Chama cha Mapinduzi zinathamini na kutambua mchango muhimu wa vijana ambao ni jeshi kubwa. Wakati wote tumekuwa tukiwashirikisha vijana katika masuala mbalimbali ya maendeleo pamoja na uongozi. Aidha, kwa kutambua kuwa changamoto kubwa ya vijana ni ajira, serikali zetu zimekuwa zikibuni na kutekeleza mipango na mikakati mbalimbali ya kuwezesha vijana kukabiliana na tatizo hilo. Wangu kwa vijana wetu, mzitumie fursa mbalimbali zilizoandaliwa na serikali katika kupata elimu pamoja na fursa za kujiendeleza kiuchumi. Serikali itaendelea kuimarisha fursa kwa vijana zikiwemo za elimu, kupata mikopo na kufanya shughuli mbalimbali ili kujiletea maendeleo binafsi na yale ya taifa kwa ujumla. Ndugu wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, kwa kuzingatia kuwa mkusanyiko wetu wa leo ni wa mahafali na kufurahia kukamilisha mafunzo kwa wahitimu wetu, natumia fursa hii kutoa wito kwa wahitimu wetu kwenda kuitumia elimu mlioipata kwa kuleta maendeleo katika familia zenu na jamii kwa ujumla.
6 ndugu Aisha Hamad Bakari, hawa wanaofanya ufaulu wa juu kabisa.